Msikiti mzuri lakini watu wake wafanye ibada, hiyo itakuwa ni hasara. Allah anasema wanaoimarisha misikiti ya Allah ni wale ambao amana billahi wal yawmil akhir, waliomwamini Allah kisawasawa na wakaiamini siku ya mwisho, wa aqama as-sala, wakasimamisha sala, wa ata zaka, wakatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na wakawa hawana wanayemwogopa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin, hao watakuwa ndio walioongoka. Kwa ndugu zangu watu wa Mipeko, msikiti huu alhamdulillah umejengwa, lakini kikubwa kinachotakiwa ndani ya msikiti huu kwanza kutunzwa, kusimamiwa vizuri, lakini la pili kuhakikisha kwamba zinatekelezwa ibadati, zifanywe ibada badala ya watu walikuwa wanaswalia majumbani kwa sababu msikiti hakuna. Leo msikiti upo, watu wanatakiwa waje kuswali msikitini, hasa wanamume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema salatul jamaa afdalu min salati alfardhi bi 27 daraja, swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya mtu anayeswali peke yake kwa zaidi ya daraja 27. Kwa hiyo kutekelezwa ibada. Lakini lengine, misikiti ili iwe hai lazima durus ziwepo darsa misikitini. Katika moja ya mambo yaliyopotea sasa hivi, misikiti imekuwa sehemu ya kuswali na kuchangisha michango mingi, lakini watu wake wala hawajui chochote. Yaani Muislamu jana kwetu ni imamu tarawehi tunaswali, kuna mtu nimekaa naye pembeni, anafika pahala anaangalia mpaka anageuka hivi, iltifat fi sala, kugeuka geuka ndani ya sala. Ukigeuka mpaka kifua chako, maana yake hapo swala ishabatilika, kwa sababu tayari umeshatoka ule upande wa wapi wa kibla. Kilichokuwa karaha ni kugeuka kwa uso, lakini ukigeuka na kifua swala hauna. Sasa yule bwana nimekaa naye anageuka kabisa, na hii ilikuwa inamsukuma kwa sababu kuna viatu vyake aliviacha nyumba. Sasa alikuwa anafikiria asije watu wakaiba baadaye. Lakini la pili, sisi tunajua maeneo ya kunyanyua mikono wakati ule kuhilimi Allahu Akbar, na kurukui Allahu Akbar, yeye akawa ananyanyua mikono mpaka katika ile anapoona katika sijida Allah anaporomoka. Nini? Kwa sababu maarifa ya ibada hayapo. Kwa hiyo misikiti ni lazima. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni madrasa, watu walikuwa wanasoma, na hii ina maana kwamba imam lazima awe na utaratibu huu, na kama imam maarifa yake madogo, basi asaidiane na watu wenye maarifa ili waweze kuwasaidia waumini, na wale waumini muwe tayari kupata elimu kupitia msikiti huu. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Nimalize. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumzia fadla na ubora wa kujenga msikiti. Anasema man bana lillahi masjidan walau kamifhasi quta bana Allahu lahu baitan fil janna, yule atakayejenga msikiti japo kama vile kiota cha ndege, basi Allah mtu huyo atamjengea nyumba peponi. Tuseme Allahumma ja'alna minhum. Msikiti umejengwa lakini rangi itachakaa, madirisha vioo vitavunjika. Nyinyi watu wa mji huu mkijenga, kaweka dirisha, katia rangi, kalipia umeme, kasaidia hiki, itakuwa na wewe umeingia katika hadithi ya kujenga msikiti, kwa sababu unauimarisha ili uendelee kusaidia na kutekeleza watu ibada. Haitakiwi tena basi mwingine anakuja kaona kipande cha kapeti anachukua, hichi kinanisaidia mimi nyumbani. Wewe maana yake unachangia kubomoa msikiti, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hakuna dhalim kuliko yule ambaye anayekwenda mbio kubomoa msikiti.
Waman adlamu mimman manaa masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu wa saa fi kharabiha. Zimewekwa subhani na tasbihi kama hizi, ukiiba unaandikwa wewe unabomoa msikiti. Imewekwa misahafu watu wasome hapa Qur'ani, wamechukua wamempelekea mkeo, inaandikwa kwamba wewe umebomoa nini? Msikiti, kwa sababu hiyo ni wakfu lillah. Wakfu lillah, mali ya wengi haitakiwi kutumiwa na mtu mmoja. Kwa hiyo vitu vya msikiti vinatakiwa vitunzwe vizuri, vitumiwe vizuri. Darasa za kina mama ziwepo. Akina mama wanatakiwa waielewe dini yao vizuri, wamjue Mwenyezi Mungu, wamjue mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakishaijua dini yao vizuri, akina mama watakuwa msaada mkubwa kabisa katika Uislamu. Kwa kweli leo sio siku ya mawaidha, isipokuwa nimalize tu kwa binafsi kuwashukuru wale waliojenga msikiti huu, sababu Qur'an inasema i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadina shakur, enyi watu wa Daudi kuweni na shukurani, lakini wachache katika watu wanakuwa hawana shukurani. Kwa hiyo tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuimarishie msikiti huu, ajalie mawadda na mapenzi wale watakaokuwa wanafanya ibada, masikilizano, maelewano, ili tupate kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha wa ma alayya illa albalaghu mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum.